Ni kuongea na mtu ambaye anafanya kazi hii hapa. Kwa hiyo utakuwa na maswali machache nitakayo kumuuliza ambayo kazi hii inaendaje, lakini na kubwa zaidi, unatumia vigezo gani mpaka kuwa dereva wa truck na inalipa kiasi gani? Mkuu wa kazi, mambo vipi?
Shwanga shwanga, salama salama.
Naona kwamba leo umepita mitaa ya huku.
Lete habari. Mpita mitaa mizuri.
Karibu sana.
Shukran, shukran.
Kwanza unavotoka hapa Missouri, safari ya wapi hii?
Nahitaji kuwa Houston kesho asubuhi. Hapa nimetokea Denver, Colorado.
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa safari ya kama masaa 12 mpaka hapa. Then sasa hivi na masaa 11 kwenda Houston.
Yeah. Yeah.
Then nikitoka Houston kesho naenda San Antonio, au ni kama masaa 3 hivi. Then San Antonio naondoka kesho usiku kurudi Memphis, Tennessee, au ni kama masaa 14 hivi.
Immigrant wengi wakija huku wanakimbilia kwenye nani? Kwenye kuwa manesi.
Aha.
Wewe unapiga truck
Truck ni kazi ya kibabe, kazi ya kiume.
ya kibabe.
So unajua sio kila mtu ana, okay, tuko tofauti. Nafikiri we agree tuko tofauti.
Yeah.
Kuna watu wanapenda kukaa ofisini, si ndio?
Yeah.
Kuna watu wanapenda kufanya kazi za nje, si ndio?
Yeah.
So sidhani mi kaa ofisini kuwa kwenye schedule ya kuajiriwa, I don't think that's for me. Na sio kila mtu anaweza kinachofanya, sio kila mtu anaweza kuwa ofisini pia.
Yeah.
So yeah, napenda trucking kwa sababu niko peke yangu. Nikianza kazi yangu asubuhi nakutana na watu nikienda kuchukua mzigo tu.
Baada ya kuwa mzigo
Nikishaingia barabarani niko peke yangu siku nzima usiku mzima, hatusumbuani na mtu. Kwa hiyo ndio maana napenda trucking. I'm by myself na decide mwenyewe naenda wapi, na decide mwenyewe natengeneza shilingi ngapi ama dola ngapi. Ndio maana napenda trucking, yeah.
unaamua mwenyewe. Kwa watu ambao hawakujui unaitwa nani?
Naitwa Andrew Urasa, ni mtoto wa Arusha, Arusha boy. Kwenye Instagram naitwa Bongo Youngster. Kwa mnifollow ambao mnijui.
Una YouTube channel lakini una nani?
Oh, kwenye YouTube channel nina Bongo Talk Podcast. So kwenye YouTube na kwenye Bongo Talk Podcast naongea na Watanzania mbalimbali kuhusu mambo ya ugaibuni na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwenye Instagram the same thing na mambo ya fitness pia kwenye Instagram.
Okay. Sasa tuje kwenye truck kwa sababu watu wengi wamekuwa wanauliza bwana, kuna watu wengi wamesema bwana hii inalipa. Tuambie ukweli wa hii ngoma hii hapa inakuwaje yani?
So
Kwamba ni kweli inalipa au ni kwamba ni uzushi wa watu?
listen, sitaki kuongelea kwenye inalipa kwa sababu kulipa ni
Ni nguvu ya wewe mwenyewe, ni masaa yako, lakini
kila mtu ana perspective yake ya kitu fulani kinalipa, ni kinalipa kiasi gani.
yeah.
Kuna mtu dola 10 inalipa, kuna mtu dola 10 sio kitu, kuna mtu dola 100 hiyo hela nzuri, kuna mtu so inategemea unaongelea kwenye perspective gani, ila kwangu mimi I'm comfortable.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui kitu gani kingine naweza kufanya ambacho kitakuwa bora kuliko hiki ninachofanya.
Kawaida hapo kuna vitu viwili. Je, wewe kuna wale watu wanamiliki truck, kuna watu wengine wanafanya kupitia kwa mtu, kila mmoja anatoa faida na changamoto zake, wengine wanakulipa kwa mileage. How does that work kwa ujumla?
So mimi namiliki truck peke yangu. Unaweza ukaendesha truck la mtu akawa anakulipa kwa percentage.
Yeah.
Pia unaweza ukaajiriwa na kampuni. Kampuni inakupeleka shule kuchukua leseni ya ile CDL then inakuajiri.
Okay.
The best way ni kuanza kuajiriwa na mtu ama na kampuni ili upate experience, then usave hela yako, then eventually kama unataka kununua truck lako ununue truck lako.
Yeah.
Yeah.
Kwa kesi yako ni tofauti. Wewe unaendesha truck na mke wako anaendesha truck.
Yeah.
How does
So mke wangu anaendesha truck ila yeye anaendesha locally. Unajua locally?
yeah, nazifahamu zile ambazo unapiga lakini unakuja kulala nyumbani.
Okay, so yeye yuko nyumbani kila siku na yeye anaendesha truck kubwa zile za mafuta. So anachofanya huwa anatoka nyumbani usiku, anachukua ile tenki la mafuta na truck ya mafuta. Anaenda kituo cha mafuta kikubwa, anajaza, then ana supply kwenye gas stations za pale pale mjini. So inamchukua kama masaa 6 anakuwa ameshamaliza, anarudi nyumbani. So mimi niko wanaita OTR, over the road, ambao nazunguka nchi nzima.
Okay.
So leo niko Colorado, kesho niko Texas, kesho kutwa niko sehemu nyingine. Yeah.
Kwa wewe kama wewe, mtu akija sasa hivi anataka kufanya life decision, yani kwamba ushauri wako ndio utamfanya aamue. Kuna ile kwamba kila mtu anakwamba bwana, kuna mtu anasema bwana, niingie kwenye truck ningi
Hamna Vibaya kama kumshauri mtu kuhusu life decision. Unaweza, yeah.
I understand, lakini kumbuka kwamba ni aje mtu akiingia Marekani wengi wanaangalia kwamba ni kazi gani inayolipa sana kwanza.
So inategemea umetoka wapi, umetoka kwenye familia ya namna gani.
Yeye ametoka Uswahilini kama sisi, sio mtoto wa mengi au wa manji.
Kuna factors nyingi. Kama umetoka kama umetoka Uswahilini na unaweza ukawa mtaani vizuri, trucking ni biashara nzuri, right? Kwa sababu trucking inahitaji usiwe mtu wa kumiss nyumbani, familia, kwa sababu uko njiani muda mrefu, alafu pia ni kazi ina consume. Imagine uko peke yako unaendesha for 20 hours. Mentally, can you handle that? Kwa sababu unafikiri watu, kuna watu wanafikiri, "Ah, unaendesha ni kuendesha, unaendesha tu unaona nchi." No, you do that every day. Can you handle that? Can you handle kuwa barabarani wiki 2 mfululizo bila kurudi nyumbani?
Yeah.
Can you handle kuwa peke yako bila kukutana kutana na watu, kuassociate na watu? Unaweza ukahandle hivyo?
Bila kwanza kwenda kwenye udaku online masaa yote.
Right.
Yes, kuna ile kwamba unachukua udaku kupata hasira uendelee, yani over the road, lakini sio kwamba kuna mtu mwingine hawezi kukaa, lazima akae chini aweze kupoteza muda mwingi.
Yeah, no. So ni kazi ina consume mentally, ni kazi inahitaji pia ni una drive all the time. Ndio unatengeneza pesa nzuri, ila pia inabidi umejiandaa kisaikolojia kujua ni kazi ya namna gani. Kwa hiyo kama umetoka, kuna watu najua wametoka familia ambazo zinajiweza vizuri, hujazoea kufanya vitu ambavyo ni uncomfortable. I don't think it's for you. So inategemea umetokea, ni background. Inategemea background. Kama umetoka background ambayo ni wewe ni mtafutaji, of course trucking is a good business.
Sa procedure ni zipi kawaida kupata ambao tunasema CDL ambayo ni commercial driving license? Procedure huwa ni zipi?
So unalipa mwenyewe ama unataka kampuni kulipia? So kama unalipa mwenyewe ni kama dola 5,000 mpaka 6,000. Unalipa, kuna shule ni technical schools, unalipa, unafanya training within a month or 2 months, ushapata leseni yako, then unaweza kuomba kazi kwenye kampuni, kwa sababu tunaassume hauna truck, so unaweza kuomba kazi kwenye kampuni. Au kama una, let's say una green card, unaweza kwenda kwenye makampuni ya trucking, una apply kama new driver ambaye hauna leseni.
Yeah.
Kampuni inakuchukua, inakutrain mwezi mmoja, miezi 2, then haulipi chochote, but wanachofanya kwenye mishahara yako ya mwaka mzima wanakuwa wanakata kidogo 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 kidogo.
Certain amount mpaka ile itimie.
Yeah. Also unaweza ukafanya hivi, unaweza ukaenda ukajisajili, ukaomba kazi kwenye kampuni wakakutrain, then ukaondoka. Wanachofanya ukiondoka, kwa sababu hutaki kuwafanyia kazi, wewe mwenyewe utaambia, "Yes, listen, naondoka, ila kila mwezi nitakuwa nawatumia kiasi kiasi hiki." So ni makubaliano.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kumbe wana utaratibu mzuri.
Yeah, kama hutaki kuwafanyia kazi, you can just leave as long as kabla hujaondoka unaambia tufanye payment plan. Kwenye ile ada yangu ya dola 5,000 nitakuwa nalipa dola 100 kila mwezi au dola 200 kila mwezi.
Okay.
Yeah.
That's a good plan. Kitu kingine ni kwamba wewe ambacho umezungumzia swala zima la kukaa over the road. Watu wengi wakiwa on the road wanajikuta wanakula vibaya, unanenepa, ufanyi mazoezi, ufanyi nini, lakini wewe umeweza ku maintain certain type of lifestyle.
So,
Commitment ile pale imetokana na nini na unawezaje ili mtu akitaka kuona, sio lazima afanye mazoezi kama wewe, lakini ile commitment ya kwako, kwa sababu wewe unafanya ufanye tu mazoezi mradi, lakini ni kwamba kuna commitment unayokuwa nayo
yeah. So sijui kama umeshaona kwenye hizi truck stops, unaona umeshaona aina ya madereva wa Marekani, umeshaona maumbo yao, umeshaona walivyo.
na zifahamisha ingia mle ndani. Yeah.
Hautaki kuwa hivyo. Ukiona watu wanaendesha matruck Marekani, they look horrible kwa
Ma junk food ndi
sababu okay, uko njiani masaa 20, hauna chakula kwenye truck. Unakula nini? Unaingia gas station, unanunua ile majunk junk, unakula. So kula junk siku moja sio mbaya. Kama unakula junk
sio kila wakati na ndio njiani unaweza kudondoshia McDonald njiani over the
kama una sio ndio nasema hiyo siku moja mbili sio mbaya, ila kama ndio lifestyle yako kila siku baada ya mwaka mzima, it's bad. So nachofanya mimi, nina gym memberships kama mbili ama tatu. Kuna gym inaitwa Planet Fitness.
ambapo kila kona ipo.
Iko kila kijiji. It's not the best gym, but it's the best gym kama hamna gym same, hamna gym nyingine karibu. Ina kila kitu ambacho unaweza ukapata, right?
Yeah.
So ina equipment zote. Ina nini? Ina bath. Advantage nyingine huwa siogi kwenye truck stop, naoga nikiwa gym. So nina membership. So ninavyo drive, nisha drive baada ya masaa 5, masaa 6, naona bado nina muda mzuri wa kudeliver, nataka kudeliver. Nachukua exit, naingia gym, naweka, naoga, nabadilisha nguo, narudi barabarani. And so I do that like that, that's my lifestyle. I look forward to the next gym. Kila nikiingia kwenye steering, Naangalia kwenye GPS, gym inayofuata kesho itakuwa sehemu fulani, so naweka tu stop. So ndio naishi hivyo.
Okay.
Na chakula sinunui fast food, sinunui, no.
Yeah.
Kuna restaurant za salad, kuna restaurant za sijui hizi steaks na vyakula ambao ni at least maybe Chinese restaurant, Asian restaurant pia zina vyakula vizuri.
Yeah.
Na hizo restaurant zote ziko pembeni ya barabara, unahitaji kwenda mbali kuzipata.
Yeah.
So ni uchaguzi.
Okay.
Like hiyo lifestyle ni uchaguzi. Ni wewe mwenyewe kuona okay, nataka kuishi miaka kadhaa ama nataka kuishi miaka kadhaa.
Mara mwisho umekula ugali lini?
Poof! Oh, mama alikuwa huku mwezi uliopita. So mama alipika ugali alikuwa huku. So mwezi
Kwa kama kamwezi.
ila kabla ya hapo ilikuwa ilishapita kama mwaka na nusu hivi kama sijala ugali. Ila mama alipokuwa huku, yeah, of course alipika ugali na matembele.
Okay. Yeah, hiyo safi sana.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana, na kubwa zaidi ni kwamba kitu unachokifanya, umekuwa kwenye podcast, umekuwa unashare vitu vingi sana kwenye YouTube yako podcast ile ambayo tunahitaji watu wengi sana kuwa wanafanya vitu vya namna ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo tunawashauri watu wengi sana waje pale waweze kufuatilia.
Oh, also kama kuna watu wanakuangalia ambao wako kwenye states tofauti tofauti, let me know, ni follow Instagram Bongo Youngster.
Ndio.
Let me know uko state gani, kwa sababu kila wiki niko state tofauti. So unahitaji kukutana na watu ambao wanafanya kitu fulani kwenye state tofauti tofauti ili tuongee.
Yeah. Yes. Yeah, hiyo ni kitu cha msingi mno.
Yeah. Kama unaona hiyo tunaongea hapa, niko Missouri sasa hivi. Kesho niko Houston, naweza kukutana na mtu wa Houston tukapiga story pia. So story zote zitakuwa kwenye
Kuna jimbo lote ambalo hujawahi kwenda?
no, sijaenda Alaska, ambao Alaska haifikiki ila kikawaida, ila majimbo mengine yote nishaenda majimbo yote.
Ah, yeah. Kikawaida.
Yeah, Alaska na Hawaii labda.
Okay. Yeah. Unakumbuka ulivyotaka kudeliver mzigo ukakosea kidogo ukadondokea Canada?
Oh yeah. Yeah, hiyo ilikuwa wapi? So ukitoka ukiwa una drive north, ukitoka Cleveland sehemu fulani, Cleveland ama kabla ya Cleveland kwenda New York, kuna njia mbili. Kuna njia fupi inapitia Canada, then njia ndefu ambayo ni kama masaa 3 zaidi, unarudi chini Ohio, then unarudi sijui Michigan, ndo unaingia huku New York. So kwenye GPS mi always unaangalia njia gani ni fupi.
The shortest way.
So sikuona au hii inaenda Canada ama hii inaenda wapi. Nimekanyaga mafuta, naona kabisa sign hii ni exit ya mwisho kabla hujaingia Canada. Okay. Nimekanyaga, nimeingia Canada checkpoint, ikarudishwa kwa sababu sina documents za kuendesha Canada.
Mzigo kuingia Canada.
Yeah, kwa hiyo ikabidi ni reroute, ikabidi nirudi kama saa 6 tena. So yeah, that was an experience.
Yeah.
Yeah.
Katika nchi umeshatembea nchi ngapi?
Za nchi nje ya Marekani?
Nje ya Marekani na nje ya Tanzania ambayo
Oh. So kwa Afrika Tanzania na Kenya. Kwa Ulaya Netherlands, nilistop Amsterdam siku mbili tatu nafikiri. Yeah, kwa nikiwa narudi Bongo niliweka stop Amsterdam. And then kwa South America, Marekani, tumeenda Jamaica na sio kwa track nini, kwa nje personal.
yani personal yeah.
So Marekani, Jamaica na Dominican Republic. Yeah.
Nchi gani top 2 ambazo unatamani kuja kuzitembelea hujawahi kufika?
First country, Australia. Then, oh, nitaenda Brazil. Actually, next year Mungu akijalia, nitaenda Brazil.
Okay.
Rio de Janeiro. Naona vitu vingi sana kutoka Rio, so nitaenda Rio.
Ndio nilikuwa natamani niende kwenye kipindi cha World Cup nikawa sina hela, kwa hiyo si ile ya Brazil.
Oh, World Cup sinakuja hapa? Yeah, Brazil.
Kwa sasa hivi nasubiria hapa hapa na Kansas City na host.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Oh, nice. Yeah.
Tunatumia uwanja wa the Chiefs. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiria World Cup. Kabla World Cup kuna kitu kinachoitwa Club World Cup. Club World Cup kawaida ni wale ma Champions League winners wa Ulaya, wa wapi, huwa ni timu kama 4.
Oh, itakuwa hapa pia?
Lakini kwa hiyo wamebadilisha mfumo kuanzia 2025 itakuwa ni kama World Cup lakini kwa club. Kwa hiyo itakuwa ni club 32 zinapigia ule nchi ambayo ina host World Cup ndio inapochezewa.
Oh. Oh.
Kwa hiyo itakuwa ni kila miaka minne lakini kabla mwaka mmoja kabla World Cup.
Oh, I see.
Kwa mfano 2025, 26 ndio World Cup, 25 Klabu 32 duniani bora zitakuwa zinapigia hapa.
Yeah. Itakuwa okay.
Alafu World Cup 26. Kwa hiyo 30 kwa nchi fulani, 2029 inaenda kugongwa katika ile nchi, unapiga klabu 32.
Oh.
Kwa hiyo ni new format ambayo inaanza 2025. Kwa hiyo tunasubiria hapa.
Nilikuwa sijua mtu wa michezo hivi.
Kwa hiyo nasubiria kwamba nataka kibanda hapo nyuma kuweka kama nani Airbnb watu waje kukaa.
Na huu mji watu wanafuatilia soka, eh?
Yeah, kuna timu ya mpira miguu Kansas nani Sporting.
Sana. Kansas City na yeah, Kansas City Sporting, yeah.
Alafu obviously na American football yenyewe ya mikono.
Sababu najua kipindi cha American football Kansas City hapo mjini hapa hapatoshi kabisa.
Ah, pale pangu pamejaa sana ya.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja nionyeshe watu kwanza uone kazi ya mbabe mwenyewe hapa.
Ndio natoka
Ah, unaona, okay. Jamaa anaenda kuiondoa kazi hiyo ngoma yenyewe hiyo hapo. Hii ni moja ya matruck lakini sio ile makubwa sana. Lakini ndio jamaa anaondoa hapa kazi hiyo. Sasa popo mkuu ndio anaondoka hivyo, anaelekea Texas sasa hivi.